JPS Pro Talk Show. Let's analyze the true origin.
Bella mimuka vuma vuma
Abo
kwako nishafika nishademai moyo wangu na utekai mandake inenobe mandake inenobe kwako nishafika nishademai moyo wangu na utekai I swear to you baby, I swear to you baby. Ah. Yani penzi letu moto kila siku joto tuzae watoto we nami. My baby you are so fine, you are so cute, your body crazy make me.
JPS Pro Talk Show. Let's analyze the true origin.
Obi wane machi, obi wane. Obi wane machi na lingi yo yo yo. Obi wane machi obe weni rogewe, weni rogewe. Hakuna. Hey, let me be your baby. Wengine misipendi. Your love make me happy, happy.
JPS Pro Talk Show. Let's analyze the true origin.
You're my only one.
Nimehangaika wapi niende, wengi wamenichora.
JPS Pro Talk Show. Let's analyze the true origin. JPS Pro Talk Show. Let's analyze the true origin.
Yes, already ndani ya Amplifier za JPS Online TV, na sasa tumekwenda kumpokea mwimbaji wetu maarufu sana, tena mwimbaji mzuri zaidi ya wote. Wanasema anaitwa Bellamy Muka. Leo tuko naye kwenye studio zetu, lakini ndugu mtazamaji, kaa hapo hapo uendelee kumsikiliza jamaa anasema nini. Labda unatamani kujua kazi zake zinaendeleaje, lakini usisahau kusubscribe, like na comment channel YouTube yetu. Tunapatikana kwenye mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram pamoja na YouTube. Lakini niweze kumsalimia kaka, unaendeleaje?
Oh, unaendelea poa, Mungu anasaidia.
Uko bien?
Oh, bien sana.
Habari za siku nyingi sana, maana kitambo hatujaonana mzee.
Ya vraiment bon. Mungu anasaidia za siku nyingi ziko salama kabisa.
Kweli. Watu wanasema huyu jamaa mbona amevalia kisinglet ndio wakati kuna kihali fulani cha baridi.
Oh, nilikuwa kunyumba niko napiga mapompage nikajisikia kifukuto mwa hivi.
Hey.
Ah, basi nilikuwa tu niende kufanya interview na niko hivi.
Okay. Okay. Na inaonyesha kweli afya yako na nani bwana, maana tunaona kabisa bodi imekaa kwenye namna yake fulani hivi.
Ah, inapunguka tu, mimi nafanyaga mazoezi sana.
Hey. Sawa sawa, lakini kuna mambo fulani tu machache ambayo tulitamani kuweza kuyasikia kwa sababu umekuja kututembelea na wengi tumefurahi sana kuweza kuona umekuja kuonana na ndugu zako. Labda tulitamani kuweza kusikia vipi unaendeleaje na kazi kule au mambo yakoje?
Kote ya Kongo.
Yeah.
Ah, Kongo kazi inaendelea poa, inaendelea poa.
Bien sana. Mm.
Bao sema hizi masiku mbili ndio sifanyie pale Kongo.
Ndio.
Malgré naendaka na kuya, naenda na kuya, nimekosa hizi vyote niko navifanyia hapa Bujumbura.
Mm.
Me binaendelea tu poa.
Okay. Sawa. Okay, na watu bado wanaendelea kukuhitaji au kuhitaji kazi zako waendelee kuziona.
Yeah, kama kawaida si msanii wabo.
Eh.
Muda wote wanapenda kuwa naona ma vitu vya mpya mpya.
Kweli kabisa. Okay, lakini kwa story ndogo, ulianza kazi hii ya uimbaji ukiwa na umri gani?
Ah, umri ndio siwezi jua juu nilianza ningali petit petit.
Ngali peti.
Nilianza uimbaji depuis ningali petit.
Mm.
Sema vya serious sasa kuingia mu studio ndio nilianza hapa manyuma nyuma hapa.
Ndio. Okay.
Haiyapita miaka 5.
Hayapita miaka 5.
Me kwanza imba vile vya makundi mnakutana tu mnafanya vile vya kufani.
Kwa mm. Mm.
Ni depuis ningali petit.
Kweli. Lakini mbona watu wametokea kukupenda sana na kupenda nyimbo zako sana? Unadhani ni kitu gani kinachowavutia?
Juu niko na talent.
Okay, talent.
Niko na talent.
Okay.
Na unajua mtu wote mwenye na talent, mie sikupitiaka ya makanisa si vya vile ya.
Mm. Ndio.
Kwa mingi wanasema mimi niliimba mkanisa.
Kumbe I say.
Sikuimba mkanisa, ni vile tu ni kitu kenye kiko ndani yangu. Juu mamangu pia ni mwimbaji mkubwa sana.
Mhm. For sure.
Anaimbaga mkwafu na ukiimba. Kwa sasa yashakuwa mtu mzima, mimi akikuimbia hapo utazia ni fie.
Unaweza fikiria ni binti binti.
Ni binti. Binti. Ananyorosha kabisa unasema huyu mama vitu gani?
Na. Eh.
Pao kwa nyimbo zenye mimi napendaga nimshirikishe kwanza niimbe nyimbo mimi naye.
Kweli kabisa.
Sasa watu unajua kuna TV nyingi tumeona wamekufuata, lakini kwa nini walishindwa kukuheshimu? Kwa sababu tuliona wanakufanyia interview nje. Ile kitu ulichukuliaje?
Bo nilijua ndio vya huko. Juu sitaenda tafuta nafasi ya mzuri mkambi kwa sababu ni mkambi na vinafanyika kikambi kambi.
Okay. Ndio. Mm. Okay. Okay, sawa. Sababu wakati mwingine wangekuchukulia na heshima, labda wanakuita, mnakaa, umetulia, lakini tuliona tu chini ya embe wanakuweka. Of course kama ulivyosema, inatokana na mazingira.
Mazingira ndio yanasababisha.
Ya, lakini utaendelea, tunaomba radhi kwa hilo, kwa sababu kwa azi yako wewe huwezi ukafanyiwa hivyo. Nafikiri umenielewa. Lakini pia kwa hapa ni msanii gani ambaye umepata taarifa zake au umeongea naye ukaona kwamba huyu unaweza ukafanya naye kazi?
Hapa mkambi
Eh.
msanii mwenye mimi nilipenda kufanya naye ni wa gospel.
Mm. Okay.
Lakini bo kwa saa ina tarudia juu niliona jambo biko wazi sana wenda na uongozi wake.
Naam. Mm. Okay. Wow.
Hivi tunamaliza hapa afu mimi nakamata usafiri mimi na
Unaondoka. Kwa sababu tumeona pia hata gari zinakusubiri ajili ya kuanza safari.
sikia sasa
Mm.
kidogo kwa wengine wote sidhani hakuna mwenye nisha sible juu ya kutumika naye kwenda kule mbele.
Okay.
Kwa saa hii sikukia najiprepare juu ya kusible mtu wa kutumika naye.
Mm. Okay, lakini akijitokeza unaweza ukaahirisha safari yako, labda msanii ambaye sisi tunamwamini kwa mazingira yetu haya, alafu ndo anapiga simu saa hizi kwamba Bellamy bwana, tunaomba tufanye collab kuanzia sasa. Je, unaweza ukaahirisha safari yako kulingana na level walionayo au inakuwaje?
Ingekuwa kulingana na level kama juu basanii ba mingi wenye mimi najua hapa kidogo bako na travailler mzuri.
Mm. Ndio. Ndio.
Tulikuwa tusha basha nicheki tutumike.
Sawa. Yeah.
Mimi nilikuwa na batuma kuongozi.
Ndio.
Bo sema iko sawa walishindwana mpaka muda unaisha tunafikia kwenda.
Mhm. Ndio.
Donc ingekuwa ni vya vile kama vishafanyika.
Okay. Lakini kuna mmoja ambaye unaweza, ingawaje si mnaona video zao ukiwa hata huko nje ya nchi, ni msanii gani ambaye umeona ni bora zaidi kwenye mazingira yetu?
Ba mingi wanafanya mzuri.
Kweli.
Sina ule umoyo wa kusema huyu njo yeye kabisa, huyu njo yeye.
Mm. Wengi wanafanya vizuri.
Ba mingi wanafanya mzuri.
Okay. Lakini pia tuzungumzie kwenye swala nzima la tunzo. Uliweza kupewa tuzo ya diaspora, ya best diaspora. Na siku hiyo mimi ndo nilikuwa nasimamia hiyo shughuli. Hiyo tunzo ulipokeaje? Kwa sababu tuliona rafiki yako ndo anakuja kuichukua. Labda ushaiona au bado iko kwake. Tulimuona mwigizaji wetu yule mchekeshaji anaitwa, ni rafiki yako Jackson, ndo alifika akapewa hiyo tuzo.
Jackson.
Ulijisikiaje ulipopewa tuzo sehemu ambayo hujawahi fika lakini wanakupa tuzo?
Bo kwanza nilijisikia faraja, nilisikia faraja sana juu iliniaminisha kama niko mtu mwenye nakubalika na sehemu ya mbali kwenye mimi sikuwa najua kama nakubalika.
Mm. Ndio. Mm.
Ilinijenga sana, ilinifurahisha sana malgré ndio vile nilipokesha kuvunjika.
Sawa sawa. Ndio.
Niko nayo kwa sai na nitaenda nayo, nitajitahidi niikole ibakie pale kama vile kumbukumbu pia.
Okay. Mm. Kitu gani walisema, yani walisemaje kwamba ilivunjikaje? Kwa sababu ile ni gold kama sijakosea. Ilikuwa
Asa ilianguka wakati iko natoka mu nani mu ukumbini.
ukumbini pale.
Nikashindwa kuelewa kama ilikuwa hai.
Ikadondoka.
Juu ilivunjika kabisa mbaya mpaka nikashindwa kuelewa kama balipiga majiwe kama ni juu hapa sijui kama kwenye mlikuwa nafanyia ile evenement ni mubudongo tu hivi
Mm. Mm. Sio kwenye udongo. Ukumbi ambao tulikuwa tumeuchukua ni ukumbi ambao ndani yake kuna cement. Kwa hiyo ikidondoka kuna uhakika kwamba inaweza ikavunjika.
maana yake ni vile kabisa. Ase kama mule mkushuka kwa podium mashabiki baka ile kwenda mpokea na mashabiki ikaanguka ikavunjika.
Ndio. Yeah. Aha. Hakuna kasira hasira fulani ulikapata hivi?
Sikuwa na hasira yoyote ile, sikuwa na hasira, tusema tu nilichukia gisi ilivunjika.
Ndio.
Sema nikawaza kulikuwa huko zingine za zile zenye wanawekaka kama vile za mareserve.
Okay. Mm.
Kulikuwa uwezekano wangeipatia ingine kisha na bandua ile nani ile kale ka papier.
Okay, unaweka kwenye hiyo nyingine. Ya, lakini unaweza ukasema nini labda kwa kampuni iliyotoa hiyo tunzo, unaweza ukawaomba warudilie kukupea tunzo nyingine au wakutafutie tunzo nyingine ili uweze kuiweka kama kumbukumbu ndani mwako.
Unajua ile trophée ukikuwa kuko zingine za vile zenye hazikutumikaka ile siku, ndio penda waletee kile kioo kizuri bandike juu kinisaidie sana, nitaiweka kwingine ikuwe na muonekano mzuri.
Mm. Ndio. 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 Okay.
Sawa sawa. Aisee, ni jambo jema, lakini tunakupa pole kwa sababu kiukweli siku ile tuliona wote baada ya wewe kutangazwa kwamba umepata Best Diaspora, alijitokeza Jackson na kuja kupokea tuzo yako. Of course washabiki walipokea vizuri na walikuja kumpokea Jackson vizuri. Lakini kuna swali moja ambalo labda ni la mwisho kuhusiana na mziki wako. Sasa hivi umekuwa mtu mkubwa sana na unafanya kazi nzuri zaidi, lakini kiukweli haukuweza kufanya kazi yoyote kwa hapa ulivyokuwa, labda kushuti na mtu au kujisikia kufanyia kazi kwenye mazingira haya, hata kama unarudi.
Singekosa.
Ndio.
Nikizani jana nilishinda kwanza mfilmaji.
Jana. Okay.
Nilifanyaga nyimbo mbili za asili hapa. Juu nilikuwa na besoin sana nifanye nyimbo kwanza za asili za ngoma live.
Okay.
Sasa nasikia kaza wale ba mama.
Ndio.
Ni tofauti na vile vyetu. Vile vyetu tunakutaka ziko mu mainstruments za mingi, ma guitare basse, manini, yani vyote viko mule, ma piano.
Ndio. Okay. Mm. Mm.
Sasa nikapenda nipate yenye iko live tu. Sasa kule ilikuwa ni vigumu sana kupata mwenye anajua kupiga ngoma live.
Mhm. Mm. Ngoma, okay.
Yeah, nikasema huku nitawapata.
Ndio.
Sasa nifika hapa nikawatafuta, wakapiga kabisa na wakafanya gisi nilikuwa nataka.
Mm. Oi.
Nikasema pia hata niende na profite kufanya na mavideo hapo. Juu mwa zile nyimbo
Mm.
kuko nyimbo yenye mimi nafanya na Jackson wa Kizazi Kipya.
Okay, okay, sawa.
Pia nikaona twende tuna profite kufanya tu na video limwa na limoa juu ni nyimbo yenye tenda mu EP. Sasa mwenye nakusanya pia na video tu limwa na limoa,
Ili wakati unaenda kukusanya EP yako uweke ndani.
itakuwa mle ndani.
Wow.
Nikaona ni rahisi kwenda nafanya.
Yes, umeona namna pia ambavyo kwa hapa tuna wasanii wazuri kama ulivyosema, lakini pia tuna maproducer wazuri. Kuna kitu unaweza ukakitafuta kule unakoishi lakini hutoweza ukipata, lakini umekwenda kukipata hapa. Na ni producer gani umefanya naye kazi? Ni Speed Beat au Alex?
To say.
To Say. Yule jamaa pia na yeye anajitahidi vya kutosha. Ni kitu gani ambacho unaweza ukatushauria sisi ambao tunaendelea kupenda mziki wetu wa hapa nyumbani kulingana na unavyoona wewe? Ni kitu gani unaweza kutupatia saa conseil?
Conseil kwenu ni mjitahidi sana kwanza na roho yenye mko nayo, mzidi kuwa nayo kusapoti sanaa na vipaji vya watoto ya hapa nyumbani.
Mm. Ndio. Okay. Ndio.
Bako nafanya mzuri na tuzidi kubapandisha juu mwe mkiwaunga mkono kufuatilia kazi zao, basi kila kitu kitaenda poa zaidi.
Mhm. Ndio. Mm.
Juu bezo yangu mie napendaga na viongea kila siku kwa media.
Okay. Mm.
Napendaga siku moja hata kama sio mie, nijitokeze msanii mwenye atafika kugombania awards za kabambi mu dunia watamu Afrika.
Ndio. Awatamu Afrika. Mm.
Kama hawezi kuwa wa nyimbo za asili au za Kibembe tu, akuwe tu Mbembe mwenye anafanya mzuri.
Mubembe. Ndio.
Tulikuwa tunajua huyu ni wetu naenda wakilisha sehemu.
Oi. For sure.
Baliita Davido ku sherehe fulani, ku award fulani, naye yuko pale.
Kweli kabisa. Mm.
Malgré atapata naye balimnomine pale, naye yuko pale.
Mhm. Lakini yawepo. Ndio, ndio.
Vya vile ndio besoin yangu.
Okay.
Kama ni uchawi mutafute tufanye vile. Mie kwanza tatafuta.
Ndio.
Tufanye vile. Nibawakilishe kule.
Sisi wenyewe tuna matumaini na wewe. Ingawaje kwa kwetu hapa tunaweza tukampata, lakini namna tunavyoona industry ya mziki inavyoendelea, si tunakuona wewe uko kwenye line ya mbele. Labda tukilinganisha, kwa sababu tunaangalia hata video unazozifanya, zile video ni za gharama. Nimesikia unafanya video hadi $900. Hivi sijui ni kweli. Kuna video umefanya hivyo. Kuna video umefanya Zanzibar, wengi walisema ile video ni ya gharama.
Ya gharama sana.
Kweli?
Sana.
Imefika milioni ngapi?
Milioni ngapi ya
Au tuseme dala.
dolari?
Achana na milioni, twende na dala zishika.
Kwa haraka haraka tu dolari inafika mawisa quelque tofauti na gharama za transport.
Wisa.
Wisa.
Yaani $800.
Tofauti na gharama ya transport ya kukutosha huku mpaka kule.
Ni labda unapanga hotelini.
Donc inafika ma 1000 plus.
Mm. Kwa hiyo unaona namna ambavyo unafanya kazi kubwa, na tunatamani tuweze kupata pia nafasi ya kufanyeje, ya kuangalia namna ambavyo tunaweza tukakuwezesha ili uendelee kufanya vitu vikubwa, ili upatikane na wewe kwenye awadi. Ingawaje humu ndani tunajitahidi, lakini maombi yetu makubwa ni kwako. Kwa hiyo tuna matumaini makubwa kwa sababu unaendelea pia. Kwa sababu wewe unachanganya muziki, unaimba lugha ya asili lakini pia unaimba lugha ya taifa kama Kiswahili.
Yeah.
Sababu ukiimba wimbo wa Kiswahili watu wengi wanakupata moja kwa moja. Kwa hiyo swala la kwenye awadi pia namba moja tunakuweka ni wewe. Sasa hatujui kama tumekosea.
Asante. Hamjakosea juu niko mtu mwenye niko na travailler bien na mtazidi kuniaminia na kuniwekea kitumaini juu niko nafanya vikubwa mu batoto ya Kibembe na Hii mwaka itaisha nitafanya vikubwa wenye namwe mtasema ya huyu ndio ana merite sasa.
Ndio. Ndio. Mm. Oh, ni kweli? Ndio. Wow. Kweli.
Kwa na itabidi sasa mweye muzidi tena kuniunga mie mkono sana na kunisapoti munjia zote zile za kufanya sijui ma promotion manini vyovyote vile juu nizidi kusonga sana.
Ndio. Sawa. Yes, ni vizuri sana na sisi tutakuunga mkono kufanya promotion kwa ajili ya kuweza kukupandisha, ingawaje tayari uko kwenye level ya juu sana. Lakini neno la mwisho kabisa, naomba basi uambie ndugu watazamaji kitu kimoja ambacho unatamani kuweza kuongea na ulimwengu wote ukupate.
Kitu cha kuambia mashabiki zangu,
Ndio.
kwanza niwaambie kama hii mwaka haitaisha siyafanya vikubwa vya zaidi ya vyenye nishakafanya.
Ndio.
Hivi ni vyenye mimi nawahakikishia.
Ndio.
Juu niko mtu mwenye niko na besoin, niko na malengo ya kuimarisha pia na kutangaza industry ya watoto wa Kibembe, ya muziki ya watoto wa Kibembe.
Kibembe in the world.
Kibembe in the world. Unaona vile vitu?
Yeah.
Donc njo besoin yangu kwanza mie, juu niko Mubembe na mimi napendaka sana kabila yangu ya Kibembe.
Kabisa kabisa.
Napendaka kabila yangu ya Kibembe sasa tuko mbele mbele ku vingine, tukwe pia na kumziki mbele mbele mwa Afrika.
Mbele mbele, ndio.
Unasikia?
Yeah.
Kulikuwa wengine beko kuko barega huko nakutaka banaenda mawadi za nyimbo za asili kule Magabo mawapi.
Za asili kule kwao. Ndio.
Juu ya nini si hatuwezi enda? Sio sawa, ifo tunapambana, donc tuungane mkono. Ile yote inaletwa na nini? Kuungana mkono. Tukikuwa kimoya tutafika mbali sana.
Yeah. Ndio.
Tutafika mbali sana.
Okay.
Tusikuwe wanafiki wa kufuatilia makazi za watoto ya nyumbani.
Sawa. Ndio.
Huko wenye unasikia unakutaka ni mnafiki, anakwambia ni mshabiki, ni mnafiki.
Ni mnafiki.
Afuatiliagi serious kazi za watoto wa nyumbani.
Okay.
Bana kutumia link ya mtoto wa kunyumba, partage hata kwa watu 5, hata una watu wa mingi.
Anashindwa.
Partage hata kwa 5. Mimi sasa wewe hata ule umeona kutaka hata link unaona unaipita. Angalia ujue ujumbe gani uko mule.
Unaipita. Ndio?
Ujue kitu gani kinye alifanya ni kizuri ni kibaya.
Sawa kabisa.
Unasikia? Kizuri mwambie ulifanya poa, mpongeze. Kibaya mwambie ewa hii ni poa lakini ungefanya hivi unafanya hivi.
Sawa sawa.
Unasikia?
Ndio.
Vya vile donc na tuzidi kusupport, subscribe channel ya JPS Online TV, pia subscribe kila channel ya kila mtoto wa Kibembe.
Yeah. JPS Online TV. Yeah. Kabisa. Hata ya Bellamy.
Hata bila mimi mwenyewe.
Yeah.
Subscribe, like, comment.
Comment, yeah.
Mujiabone mushene zote vya vile.
Ndio?
Donc vya mingi sina, naisha tu kwanza pale.
Ndio. Asante sana jamani, ndugu mtazamaji, ulikuwa na Bellamy Mukaa ndani ya studio za JPS Online TV, lakini pia ulikuwa na MC Zubi. Kwa pamoja tukupashe. Karibu sana, tuko na Bellamy siku nyingine.
JPS Pro Talk Show. Let's analyze the true origin.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.